Na mtazamaji, maadhimisho ya siku hii ya mazingira ulimwenguni yanaendelea katika kaunti ya Nakuru yakiongozwa na waziri wa mazingira Soipan Tuya. Kauli mbiu katika maadhimisho haya ni kumaliza taka za plastiki. Tuungane na Ruth Sarmoi ambaye anahudhuria maadhimisho haya atupe maelezo ya kina. Ruth, karibu sana kwenye taarifa za NTV adhuhuri. Ni kipi muhimu cha kuzingatia katika maadhimisho haya katika kaunti ya Nakuru?
Naam, Nick, jinsi ulivyozungumzia ni kwamba kauli mbiu katika maadhimisho haya kote duniani ni kumaliza takataka za plastiki ambazo zimekuwa ni changamoto kwa mazingira yetu, haswa mazingira ukiangalia mito yetu, maziwa, pia kwenye bahari yetu. Taka nyingi za plastiki hupatikana huko na huweza kuharibu sana wanyama ambao wanaishi majini na pia wanyama ambao wanaishi humu nchini. Kumbuka kwamba takataka ya aina hii ambazo ni plastiki zikitupwa kwenye mchanga zinachukua muda mwingi kabla ya kumalizika ikilinganishwa na takataka nyingine. Lakini nikufahamishe kwamba jinsi unavyoona nimekamata kijikaratasi na ushanga huu ambao umeweza kuundwa na kijikaratasi hii ambayo ni karatasi ambayo hupatikana kwa nywele zinazonunuliwa na kina dada. Lakini hapa tu nitatangamana na baadhi ya watu ambao wanabadilisha takataka ama taka tofauti waweze kuifanya iwe mambo ama bidhaa muhimu zinazoweza kutumika katika jamii. Utaanza kwa majina, utuambie unafanya na shirika gani na ni nini haswa ambayo mnafanya.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Boniface. Kwa majina naitwa Boniface Maina. Mi nafanya kampuni ya Mob Enterprise ambapo tuna collect plastics na tuna recycle. Tukianza na huo ushaga ambao umekuwa ukiongelea, kuna box hapo ambapo hii box unaichukua unaikoroga na maji kidogo, kisha unaongeza unga ngano, ukikoroga utengeneze vizuri, kisha unaweka kwa mold, inatengeneza hiyo ushanga vile unauona hapo hivyo. Kitu kingine ni kwamba tuko na material kadhaa hapa ya plastic. Hii inaitwa HDPE. Huo ni mtungi kama huo. After kutumika zinakuja kwetu, kisha tunazisaga. After kusiaga tunaziweka kwa pelletizing machine, inaunda pellets. Aiona hapo, hiyo ni pellets. Hii ni material yenye ukiweka kwa any machine ya kutengeneza plastic product unaunda chenye unataka, bead, kichungi, thermos, vitu kama hizo. Alafu hapa tuko na HDPE. Hiyo unachanganya na hizo yogurt, hizo mitungi za yogurt ambazo zimesiaga. Ukichanganya na mchanga tunatengeneza tiles. Hiyo unapata tiles. Alafu ingine ni HDPE, hii mitungi tumesiaga, unaichanganya na hapa hii. Alafu tunapata karatasi ya kujenga ile ya mjengo.
Niruhusu tu nizungumze na mwanadada mmoja ambaye amewasili hapa. Jinsi unavyoona kuna bidhaa tofauti ambazo zinaundwa katika eneo hili. Ukiangalia kuna kijikaratasi hiki ambayo inaundwa na plastiki zilizotupwa. Kuna aina hii ya tiles ambazo zinawekwa kwenye paa za nyumba na zote zinaundwa kutoka kwa plastiki. Lakini kabla bidhaa hizi zifike hapa, kuna wale ambao wanakusanya bidhaa hizi na kuweka ama kupatia wale ambao wanaziunda bidhaa hizi ama kuzibadilisha na kuweka ziwe bidhaa zinazoweza kutumika. Anza kwa majina, utuambie ni changamoto zipi ambazo mnapitia wakati mnapokusanya taka hizi na himizo lako kwa Wakenya kuhifadhi mazingira ni ipi? Kwa ufupi tu.
Kwa majina naitwa Caroline Nanjala. Kampuni yenye nafanya nayo ni Salvage Services chini ya association yenye tumekuja pamoja zaidi ya kampuni 30 hapa Nakuru ambayo inajiita Naswama. Naswama ni association ya many companies. Sasa sisi ni waste collectors. Tunaingia mijini, mji wetu wa Nakuru na hata huko kwa manyumba. Tunaenda tunaokota, tunahimiza watu waweze kutoa takataka la aina, plastiki, hata ile domestic, zote huo tunazichukua, tunaenda tunazikusanya na tunaziseparate zote pamoja, and then tukishaziseparate hivyo maboksi tunaenda tunapatia Mop Company, wanaenda wanasiaga.
Ndio wanatengeneza shanga kama ile yenye umeona.
Sawa, uniruhusu tu ni tuondoke kwa sasa, muda unatupa chenga. Naam, Nick, jinsi ulivyosikia wana mazingira hawa tu wanajaribu kuhimiza Wakenya ya kwamba tunaweza kutunza mazingira yetu na kubadilisha baadhi ya taka hizi zinazopatikana kwenye barabara zetu. Umeweza kuona baadhi ya wasafiri wakiweza kutupa chupa ama bidhaa walizotumia kwenye barabara, ilhali kuna baadhi ama kuna jinsi ambavyo tunaweza kubadili taka hizi na tuweze kukuza mazingira. Ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka kwamba Soipan Tuya tayari ashawasili akiungana na gavana wa Nakuru Susan Kihika pamoja na baadhi ya wabunge wengi waliofika tu kuadhimisha siku hii, na tutaweza kuwajuza zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.